أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Tanwiru lmar'ati almu'minati bil ahadithi almunirati min rasuli hadhihi al-ummati al-mutahharati لأبي محمد حسنو ابن عامر ابن قومبو الزنجباري التنزاني حفظه الله تعالى. Darsa iliyomalizika tulimaliza mlango unasema babu alhasu ala zawaji almaulud, himizo juu ya kuoa mwanamke ambaye alwalud alwadud, alhasu ala zawaji alwalud alwadud, himizo nazungumzia juu ya kuoa mwanamke alwalud, mwenye kuzaa sana, walwadud, na mwenye mapenzi ya kweli. Tukaona mlango huo mwanzo wake mpaka mwisho wake, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaondokea katika faslu au babu as-sadaqu haqqu almar'ati, mlango unaozungumzia mahari ni haki ya mwanamke. As-sadaqu haqqu almar'ati, mahari ni haki ya mwanamke. Dalili ya hayo au hadithi ambazo mtunza kitabu alizokuwa amezileta katika mlango huo, hadithi ambayo inaanza mwanzo wa mlango ni hadithi ambayo mtunza kitabu ameipa nambari 36. An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, an nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu a'taqa Safiyata, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwacha huru Safia, kuwa ni mali ya utumwa ametekwa, akamwacha huru. Wajaala itqaha sadaqaha, akajalia kule kumwacha kwake huru ndiyo mahari yake, kwa maana akamwacha huru kisha akamuoa, akajalia jambo la kumkomboa kwenye utumwa kuwa ndiyo mahari yake. Kwa hiyo akawa yuko huru kabisa. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi ni 5086, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia Imam Muslim, nambari ya hadithi ni 1365, wa ghairuhuma, na hadithi vile vile wamesimulia wengine wasiokuwa wao. Nambari ya hadithi ukienda katika Sahihi al-Bukhari inawezekana ukaikuta pia inajirejea rejea kwa nambari nyinginezo, kwa sababu Hadithi zilizokuwa katika Sahihi al-Bukhari zipo katika hali ya kujirejea rejea. Inawezekana hadithi hiyo hiyo mtunzi wa kitabu akaitumia katika mlango fulani, kisha baadaye akaja kurejea katika mlango mwingine. Kwa hiyo hapo ndipo unapoona kwamba katika Sahihi Bukhari kuna hadithi nyingi sana kuliko katika Sahihi Muslim, kwa sababu hadithi amezitumia istishhadi katika milango mingi sana. Hadithi nambari 37, wa an Abi Salama, kutoka kwa Abu Salama ibn Abdurrahman radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba yeye amesema, sa'altu Aisha, nimemuuliza Aisha radhiyallahu anha, kam kana sadaqu rasulillah, mahari ya mtume wa Allah alikuwa ni mangapi? Mahari ya mtume alikuwa ni mangapi? Yani katika kuoa kwake mahari yake alikuwaje? Ndio maana yake. Qalat, akasema kana sadaquhu liazwajihi, yalikuwa mahari yake kwa wake zake bintai asharata uqiyata wa nashan, ilikuwa ni uqiya 12 na nashan na nash. Qalat, amesema katika kusimulia habari hiyo Aisha kumuuliza yule ambaye alikuwa amemuuliza. Maanake baadhi ya wakati unaweza ukasema jambo ikawa yule ambaye alimuuliza swali ushamjibu jawabu, basi pia asielewe jawabu. Umeelewa? Sasa inabidi umuulize, umefahamu maana yake nini? Kwa sababu ukimuuliza hivyo ndio ataelewa kwamba kumbe kinachokusudiwa hapa ni kitu fulani. Qalat, akasema Aisha, atadri man nafshu, je, unajua ni nini nafshu? Qala, akasema qultu la, akasema mimi nikasema hapana. Qalat, akasema nisfu uqiya, ni nusu uqiya. Fatilka 500 dirham, hizo ni dirhamu mia ngapi? 500. Fahadha sadaqu rasulillah, basi haya ndio mahari ya mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, liazwajihi, kwa wake zake. Wanasema wanachuoni, wal uqiyatu 40 dirham, na uqiya moja anasema kwamba ni dirham 40. Wako ambao wanachuoni wanasema kwamba uqiya moja ni dirham 40. Kwa hiyo dirham 40 ukizifanya mara 12 sijui utapata ngapi? Hebu tufanye 40 mara 12, 480. 480. Sasa 480 na nusu dirham, na nusu dirham. Kwa hiyo alhasil zinatimia hizo, na kwa sababu rawi wa hadithi yeye ndo ambaye alikuwa amesema kwamba 500 dirham, maanake hiyo nash ya nusu dirham na hiyo 480. Kwa hiyo ikiunganishwa hapo inafika dirham ngapi? Dirham mia ngapi? 500. Kwa sababu aliposema nisfu uqiya, na uqiya moja ni dirham ngapi? Dirham 40. Kwa hiyo nusu uqiya itakuwa dirham ngapi? Kule tulipata 480 na 20 ngapi? Masahaba alikuwa wajua hesabu, sio kwamba wakafikiria kwamba kasema tu Aisha fatilka 500 dirham, basi hizo ni dirham ngapi? 500. Maana yake kwamba 12 uqiya wa nashan, maana yake uqiya 12 na kila uqiya moja ni sawa sawa na dirham 40. Kwa hiyo dirham 40 ndio nini? Ndio ukia moja. Kwa hiyo ukia zote zilikuwa ni 12. Kwa hiyo ukichukua 12 na ukizidisha 40 ndio mapata hiyo 480, lakini na nusu ukia ambayo ni dirham 20. Kwa hiyo hapo ukiunganisha 480 na 20 500 kamili. Kwa hiyo maana yake hesabu Aisha aliyosema fatilka 500 dirham, yaani ni dirham 500, maana yake iko sahihi hesabu. Sasa miaka hiyo hakuna hata calculator. Miaka hiyo hakuna hata calculator. Sasa hivi hata umizi kichwa waingiza tu. Naam.
Fahadha sadaqu rasulillah, basi haya ni mahari ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam liazwajihi, kwa wake zake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mahari yake alikuwa ni haya, si mahari kidogo hayo, mahari mengi sana hayo. Dirham mia ngapi? 500. Tena za wakati huo, sio za wakati huu. Ingelikuwa za wakati huu pia ingelikuwa pia kuna afadhali fulani kwamba tungesema kwamba ni pesa kidogo, lakini za wakati huo maana pesa nyingi sana. Leo 200 hujengi nyumba, lakini ukauliza wazee hao 200 ilikuwaje? Kwa 200 ni mshahara mkubwa, unajenga nyumba kabisa. Kuna watu ambao walinunua viwanja kwa shilingi moja, kwa shilingi mbili, kwa shilingi tatu, wakajenga nyumba. Baadhi ya watu hizi nyumba ambao unaziona sasa hivi nzuri nzuri, walinunua wakati huo wakajenga jenga kidogo kidogo. Kiambia kwamba ilikuwaje nyumba yako jenga vipi? Kwamba mimi nilijenga kwa shilingi 5 tu nyumba. Mwingine anasema alijenga kwa shilingi ngapi? Kiwanja alinunua shilingi mbili unusu. Shilingi mbili unusu sasa hivi ukienda kusema nataka kiwanja shilingi mbili unusu itakuwa maajabu, itakuwa ni viroja vya hali ya juu. Kwa hiyo pesa za wakati huo zilikuwa zina thamani. Sasa hivi pesa zishatoka thamani, na hizi ambazo mnaziona nyinyi zipo ambazo sisi tunazitumia pia nazo zitafika kipindi vizazi vitakavyokuja zitashuka thamani, itakuwa thamani yake ni ya chini kabisa. Zitakuja nyingine zitakuwa na thamani zaidi yanayozunguka baina ya watu. Akhrajahu al-Bukhari, akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari ya hadithi ni 1426 wa Ibn Majah, na hadithi vile vile akisimulia Ibn Majah nambari ya hadithi ni 1543 wa ghairuhuma, na wengineo wamesimulia hadithi hiyo. Hadithi nambari 38 wa an Abdullah ibn Abbas, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema lamma tazawaja Ali Fatimata, zama Ali alipomuoa Fatima radhiyallahu anhuma, qala lahu Rasulullah, alisema mtume wa Allah kumwambia huyo Ali, atiha shay'a, mpe chochote. Mpe nini? Mpe chochote, kwa sababu Aisha Fatima ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume na Ali anakuwa ni mtoto wa nani? Wa baba yake mdogo, anakuwa ni baba yake mdogo, yaani kwamba ni mtoto wa baba yake mdogo. Kwa hiyo ni upande wa amam, yaani maami wale, upande huu ambapo umehusika watu kwa nini kuoa. Sasa Ali na Fatima ni mtu na ndugu yake, lakini sheria inaruhusu kwa nini kuoana? Tumefahamu familia moja maana yake, lakini sheria inaruhusu kuoana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, mpe chochote iwe ni mahari yake, kwa sababu hakuna sheria kwamba basi huwa ni familia moja, uchukue nimeshakuozesha utoe chochote. Hakuna kitu hicho. Hata awe ni mtu gani, lazima utoe mahari, utoe kitu. Qala, akasema ma indi shay'un, mimi sina chochote kile. Qala, akasema fa aina dir'uka alhutamiya, liko wapi guo lako alhutamiya? Lile guo lako la alhutamiya liko wapi? Alhutamiya wanasema min ad-duru'i athqila, yani katika maguo ambayo yalikuwa mazito, al-aridha, tena yalikuwa mapana. Manake alhutamiya wanasema kwamba ni duru'i al-aridha athqila, ni maguo ambayo yalikuwa mapana ambayo yanatengenezwa kwa kufi, ndio yanaitwa alhutamiya. Tena ni mistari membamba membamba hivi inaonyesha kama uovu. Ali akaonyesha guo lile, baada ya kuonyesha akamwambia basi guo hilo ndio mpe. Maana yake kwamba ni guo ambalo lilikuwa zito, hana kitu, lakini lazima sheria afanye atoe. Kwa hiyo ikabidi afanye nini? Atoe kitu. Hadithi akhrajahu An-Nasa'i, hadithi amesimulia Imam Nasai, nambari ya hadithi ni 3376 wa Abu Daud, na hadithi.
Vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud nambari ya hadithi ni 2125, wasahahu al-Albani, na hadithi akasahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Abi Daud. Na ukienda katika sahihi Abi Daud unaweza kukuta nambari ya hadithi hiyo hiyo, ndio tukasema kwamba akasahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Abi Daud nambari ya hadithi unaweza kukuta hiyo hiyo 2125. Waqala hasan sahihun, na akasema al-Imam al-Albani hadithi hiyo ni hasan tena sahihi. Hizi ni istilahi tushazisema si mara moja si mara mbili kwamba Sheikh al-Albani akisema hivyo ana maana yake, anakusudia hasan lidhatihi sahihu lighairihi. Wasahahu al-Wadi'i, na hadithi akisahihisha Sheikh Muqbil al-Imam al-Wadi'i fi sahihi al-Musnad, katika sahihi al-Musnad mimma laysa fi sahihain, nambari ya hadithi 703 aidan. Na al-Imam al-Wadi'i siku moja aliulizwa kwamba muda wako unautumia vipi wewe katika kufanya bahthi na katika kufanya takhriji, unautumiaje? Kwa hiyo ule muda akasema kwamba mimi baada ya asubuhi kisha kusoma Qur'ani na kisha mutala na vitu kama hivyo, kwa hiyo natumia muda wangu kwa ajili ya kufanya bahthi mpaka adhuhuri. Mpaka muda gani? Mpaka muda wa adhuhuri. Maana yake asubuhi ana ratiba yake maalum mpaka muda wa adhuhuri. Adhuhuri akisha kuhubiri pale analala kidogo, kisha kwenda kula kwa dakika nyingine, kwa sababu adhuhuri kuna darasa. Umefahamu? Katika misikiti au marakizi za maulamaa hukuti hata muda mmoja ambao hakuna darasa. Ukija alfajiri kuna darasa, ukija adhuhuri kuna darasa, ukija alasiri kuna darasa, ukija magharibi kuna darasa, ukija isha kuna darasa, na baada ya isha kuna muda kidogo watu wanasoma katika halaka tofauti tofauti ndani ya msikiti. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanasoma kwa maana ya kusoma. Sasa anasema kwamba baada ya asubuhi swali ana ratiba zake, ikishakuchomoza jua pale ndio anafanya nini? Anafanya bahthi, anafanya bahthi yake ya vitabu, na ndio maana unakuta kwamba kaandika vitabu vingi sana. Kisha baada ya hapo adhuhuri ndio anaingia darasa pale, kisha kuingia darasa. Baada ya hapo analala kidogo, kisha baada ya kulala akiamka tena ana muda wake mwingine. Akaeleza muda ambao anafanya bahthi na anafanya, anajitahidi katika kufanya kusoma, na akasema mwisho wake akasema kwamba na kiukweli kwamba huu muda yani bado mimi sijautendea haki kwa vile ambavyo ninavyopata, lakini kwamba kilichokuwa kipatikane chote usikiache chote, umefahamu? Ulichokuwa wewe ukidiliki chote usikiache chote. Lakini ni watu ambao walikuwa wamefanya kazi iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo na wewe manake katika kusoma kwako uwe na malengo, katika kusoma kwako uwe na malengo kwamba na wewe ujifanye kazi ya dini kilillahi, kiukweli kabisa. Manake usimamie kazi ya dini kilillahi, kiukweli. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vitakusaidia kwanza usome ukamue sana, maana nikizungumza kukamua wengine wanafahamu haraka sana, sababu wamepitia sekula. Yaani mtu anashindana kapita na mwanamke labda somo la biology au chemistry au geography au mathematics, mtihani uliopita kapita, akasema haiwezekani kabisa, mara hii lazima wewe nimpite. Yaani kajitahidi kapata maksi nzuri, lakini yule mwanamke akapata 69, bado mwanamke apitiki. Yani sasa jamaa ikabidi kwamba atangaze ndoa tu. Kabidi atangaze ndoa tu kwa wale mwanamke apate kuwa naye karibu, sio? Sallallahu alaihi wasallam. Alhasil kwamba uwe na nia ya kusoma, yaani jitahidi usome. Sasa miongoni mwa vitu vya kusoma usome sana, na pesa vile vile. Allah akikuruzuku pesa, kuwa na kawaida ya kununua kitabu. Kila pesa ukiimiliki, basi eka sehemu ya kununua vitabu, eka sehemu ya kununua vitabu. Na usitie kununua rasaili risala ndogo ndogo, bali changa pesa, pata pesa, nunua kitabu fulani. Unajua labda mzee wako fulani au unajua ukimwambia na jambo fulani anaweza kusaidia kitabu fulani, mwambie alikuwa na shida kitabu fulani, nunua kitabu. Yaani wewe ufike pahala kwa uchache, yaani kama msikiti ndio iwe maktaba yako kwa uchache, yani kama msikiti iwe ndio maktaba yako ambao umejaza vitabu katika msikiti kila sehemu, ndio kwa uchache yani.
Kisha kwamba malengo yako maanake iwe ndio kusimamia dini ya Allah, uwe mtu ambaye unasimama imara katika dini. Sasa ukifanya hivyo na huku kuona kuna bidii na ukawa vitabu unanunua, baadaye itafikia stage umri wako wewe, vile vitabu ambavyo uko navyo wewe madukani havipatikani na havipo, kwa sababu siku zote tunasema haya maduka yetu ambayo tunauza vitabu haya, wao wanauza vitabu kwa biashara, sio kwamba katika miji yetu kuna changamoto ya kielimu. Mimi juzi mwisho nimemwendea mtu nimwambia, bana, nataka kitabu, hebu kiagizie kitabu nakihitajia, kwa sababu sana maduka yote hamna. Najmul Wahhaj juzuu 10, mwambie nahitaji nakitaja kitabu na kuagizia mimi sasa. Kuleta kitabu kimoja hasara, kwa sababu sisi kwa biashara tunakuwa tukileta kitabu kimoja hasara. Kwa hiyo hapo angalau kama yuko vitabu 10, ndio kitabu kimoja kina juzuu 10. Hapa mimi binafsi maanake niandae pesa za maana kwa ajili ya kuja kununua kitabu. Leo sasa kuleta vitabu 10, sasa pia watu wengine, na watu wengine sio wanunuzi wa vitabu. Simefahamu au wauza vitabu, wauza vitabu ndio wako hivyo. Sasa hakuna changamoto za kielimu katika miji yetu, changamoto imekuta ni ndogo. Kwa hiyo kitabu ukiona kipo dukani labda kina juzuu ngapi, kinunue, changa kidogo kidogo kinunue, kwa sababu una malengo ya dini, una malengo ya kusimamia Uislamu, una malengo ya kuja kuwa dai, una malengo ya kuja kuwa wewe labda muhaddith, una malengo ya kuja kuwa wewe mufassir, una malengo ya kuja kuwa wewe kwamba ni mtu ambaye unafanya bahthi. Sasa ikiwa kwamba una malengo hayo na ufikie level ya kwamba una elimu ya sawasawa, basi lazima zile zana uziandae mapema kabla kuingia vitani. Kuingia vitani maana tayari kwamba wewe ushakuwa na vitabu ambavyo vinakusaidia katika masala ya kielimu. Kwa hiyo watu watakana wasome tena, watabidii wajitahidi hasa, yaani katika jambo la kudurusu au mtego wa durusu, tena watabidii kusema kwamba mimi lazima nifikie elimu ya elimu. Sema sakara katika kusoma, wanza kusoma au kila mmoja ana malengo yake. Sasa inawezekana kwa wewe lengo lako ndio liko sahihi katika dini. Kwa hiyo ikiwa lengo lako liko sahihi, fanya bidii ya hali ya juu na muombe Allah kwamba ya Rabbi, nitumie mimi katika dini. Muombe Allah akutumie katika dini yake, na huku unafanya bidii kufikia level ambayo ilikuwa ni nzuri. Yassarani Allahu wa iyyakum. Na hadithi ya 39, wa an Abdullah ibn Mas'ud, na kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, annahu suila an rajulin, kwamba aliulizwa kuhusiana na mtu tazawaja imra'atan, yani kwamba alimuoa mwanamke, wala yafrudh laha sadaqan, wala hajamjalia huyo mwanamke mahari yake, kwa maana hajampa mwanamke mahari yake, yani kamuoa lakini hajamjalia mahari yake, hajamkabidhi mahari yake. Wala yadkhul biha, wala kuingia naye ndani, yani kwa maana kukutana naye yule ameoa, baada ya kuoa likatokezea jambo hakupata kuingia naye ndani, hata mata, mpaka akafa. Faqala Ibn Mas'ud, akasema Ibn Mas'ud, laha mithlu sadaqi nisaiha, mwanamke huyo ana mfano wa mahari ya wake zake wengine, yani kwamba wanawake wake wengine. La waqtan, hakuna waqtan. Waqta wanatafsiri wanazuoni maanake la naqsan, hakuna kupungua, yani katika hayo mahari hakuna kupungua, wala shatata, wala hakuna shatata, wanasema wala ziyadata wa jawran wa udwana, ndio maana shatata. Wala ziyadata ndio maana shatata wanatafsiri wanachuoni, wala shatata bimaana wala ziada, wala hakuna ziada, wa jawra na dhulma, wa udwana na kufanya uadui katika hayo mahari. Maana yake atapewa mahari yake kamili, hakuna kupungua wala kuzidi, na wala kufanya dhulma katika yale mahari. Wa alaiha al-idda, na mwanamke huyo atakaa eda. Walaha al-mirathu, na mwanamke huyo atafanya nini? Atakuwa na mirathi yake. Faqama Maqilu ibn Sinan, Akasimama Ma'qil ibn Sinan al-Ashja'i, asema akasimama Ma'qil ibn Sinan al-Ashja'i faqala, akasema qada Rasulullah, alihukumu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam fi Barwa binti Washiqi, alihukumu kwa mwanamke mmoja anaitwa Barwa binti Washiqi, mraati minna, ni mwanamke katika sisi, yani kwamba ni mwanamke katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimhukumia mfano ule amesema mbele, mithla ma qadaita, alihukumu mfano vile ambavyo alihukumu Abdullah ibn Mas'ud, kwamba alisema mwanamke huyo apewe mahari yake kamili kama wanavyopewa wanawake wengine, la wasa wala shatata, hakuna kupungua wala hakuna ziada wala kufanya dhulma wala kufanya uadui katika mahari yake. Kwa hiyo akapewa mahari yake. Kwa hiyo na wewe ulivyohukumu ndivyo alivyohukumu Mtume wako. Alipoambiwa Abdullah ibn Mas'ud alifanyaje? Fafariha biha Ibn Mas'ud, akafurahi Abdullah ibn Mas'ud kwa jambo hilo. Kwa nini akafurahi? Tena akafurahi sana, sio kwa maana akafurahi tu, akafurahi sana sababu amesibu, yani fatwa yake imeendana na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo furaha yake ikawa ni kubwa mno, ikawa imezidi. Na hivi ndivyo ambavyo mtu anatakikana kwamba awe, manake yeye jambo lake lolote ndiyo analiegemeza katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pahala akiliona kwamba hili jambo lipo katika hali hii, basi amshukuru Allah ikiwa kwamba lipo katika jambo hili, yani kwamba jambo pahala hili jambo kwa mwenendo huu ni mwendo wa sheria na hili linaendana na dalili hii, basi amshukuru Allah ikiwa kwamba jambo lake linaendana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa jambo lake haliendani na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, aelewe kwamba jambo hilo ni jambo ambalo lina hasara ndani yake. Naam, rawahu Tirmidhi, hadithi ya Imam Tirmidhi, nambari ya hadithi ni 1145. Wa Ahmad, na vile vile hadithi ya Imam Ahmad nambari ya hadithi ni 15985. Wasahahahu al-Albani, na hadithi ya Sheikh Al-Albani fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi, wa fi ghairihi, na katika mengineyo. Wa an Uqba ibn Amir, na kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, khairu sadaqi aisaruhu, bora ya mahari ni yale ambayo yalikuwa mepesi yake. Bora mahari ni yale ambayo yalikuwa mepesi yake, na ndoa hiyo inakuwa ina baraka. Takuja nafsi nyingine takuja kuonyesha bora ya ndoa basi ile ambayo mahari yake yalikuwa mepesi. Mahari yalikuwa mepesi, ndoa hiyo inakuwa na baraka. Lakini watu kwa sababu hawajasoma Uislamu, hawafahamu Uislamu, yaani wao wanaona mtoto wao akiolewa kwa gharama za mahari ilikuwa kubwa sana, ndiyo fahari kwa wao, ndiyo mtoto wao ana thamani, ndiyo mtoto wao yupo katika mazingira yalikuwa mazuri. Wao wenyewe ni maskini wao wenyewe, lakini umekwenda wewe umekwenda kumnusuru binti yao, wallahi mahari unajua hapo, ukitoka hata nyuma uangalie, nyuma uangalie, kwa mahari yake ni ghali sana. Unasema mimi hapa nakwenda, mashallah, binti mutadayina, ameshikamana na dini, yuko vizuri. Nasema hata nende hii familia ni maskini, unakwenda pale kwa mahari milioni 5, mahari milioni 5. Mahari milioni 5 unazitolea wapi milioni 5? Milioni 5 ni nyingi sana, unazitolea wapi? Wewe mwenyewe umejipanga panga, usema hapa mimi sijakuwa 500,000, pesa nyingine inasaidia, umejipanga kwa milioni, umechanga mwenyewe yaani kwamba wewe mwenyewe umejipanga kwa 500,000, mahari kumbe milioni 5, safari yake ikoje? Safari yake ni kubwa sana.
Ni hali ambazo zilikuwa zipo katika familia. Na wazee wanatakikana wamche Allah, wamuogope Allah, si jambo ambalo lilikuwa sawa kabisa. Na ndio maana unakuta uzinifu ni mwingi sana. Baadhi ya ndoa watu walikuwa waingie katika ndoa katika njia iliyokuwa ni nzuri, lakini binti kaenda kukopa, na kwa binti yule mwanamume anamtaka na huyu mwanamume anamtaka yule binti. Wazee labda yule mwanamume kupeleka kwake kakataliwa, kataliwa mahari makubwa sana. Ndio maana kukataliwa. Baadhi ya wakati sio kama labda wanakukatalia hivi hivi, wanakwambia sawa, nendeni sasa mtakuja. Kwa hiyo baada ya kuja, sawa, tumekubali, lakini sisi la mahari yetu bana, tunataka kwamba natajua vitu kwanza, kisha baadaye nataka na milioni 6 mlete. Natajua kitanda, kisha tajua kitanda, kabati, tena kitanda yani 6 kwa 6, kabati milango mitatu, kitanda godoro lake, dressing, si kabati la vyombo na cherehani. Na pesa la milioni 6. Na milioni ngapi? 6. Nyinyi naona mnacheka, mnakaa nafanya nini, yaani kwamba nakuchekesheni au maskara. Haya mahari ni uhakika. Haya mahari ni uhakika. Na wengineo natajua pesa moja kwa moja, lete milioni 10. Nakiwa mtu kwa yaani kwamba kaenda kaambiwa milioni 10 kabisa, na mwingineo milioni 3, mwingineo milioni 4, mwingineo milioni 5. Sasa ndo mahari ambayo yalikuwa hapo. Sasa nataka mche Allah sana, wazee wamwogope Allah sana. Lengo sio kwamba pesa. Sasa hivi manake imekuwa binti wa kike ni mtaji. Rafiki yangu mmoja, rafiki yangu wa dhati kabisa, anasema watu wa dhati wanataja Ubwerabia. Wamekusudia hawa yaani kuangamiza watu, na ni kweli kabisa, kwa sababu ukivuka maji hapo, wewe vuka maji tu, ukitaka mke wewe vuka maji, hata kuunganisha mpaka hizo pesa za nauli haifiki kiwango hicho. Yaani wewe unganisha pesa ya boti, pesa ya basi na pesa ya nenda zako kama Lindi wapi, nenda kavuke maji, nenda zako huko. Ukifika huko sasa utapewa mke kama umeoa 300,000, 400,000, 500,000, imefika ghali 600,000, lakini mpaka 50,000 unaona mpaka 50,000. Zamani kidogo ilikuwa 10,000, ndio mtu kaoa 10,000, wakati huku milioni 2. Hiyo wakati huo sio zamani kwamba zamani hapa, yaani kwamba sio zamani zamani hapa, 10,000. Lindi ukienda mke 10,000, 5,000 unapewa mke kabisa kabisa, na sio kwamba labda mke tu ovyo ovyo, yaani wewe mwenyewe utachagua, yaani utatafuta kama vile unavyotafuta katika mji wako. Huyu hapa nataka huyu mimi alotimiza vigezo ambavyo wewe unataka, sio kwamba labda bila jamala huyo 10,000, si kwa bila jamala huko, sio bila jamala, watafuta sasa, kisha naomba lete mahari kiwango kadha, natoa mahari kiwango kadha. Kwa hiyo unaoa mke kwa bei rahisi, na vijana wengi mashallah, waliposikia hivyo wamekwenda. Najua vijana wengi kabisa tu, mara hafla tuonekana kaenda kuoa karudi. Kwa sababu hii miji yetu hii imekuwa yaani kwamba sina nini na balaa gani, yaani imekuwa na mitihani mikubwa sana. Yaani wewe unataka kuingia katika ndoa kwa njia ambayo kwa uzuri na kama hivyo, ni wachache sana, familia chache sana. Familia nyingi zina hali ambayo ilikuwa si sawa, mahari yako juu, na ndio maana kuna ndoa hazikai muda mrefu zinavunjika. Sasa wengine wanasema maana yake tumeweka hivyo sisi, mwanamke asidai kuachwa, akidai kuachwa atakuwa arejesha mahari yako anayo milioni 10 watoa chakula anayo, ndio maana tunaweka hivyo. La, si sawa, si jambo la sawa. Pia hiyo jambo uliangalia kwa upande mwingine kwamba je, huyu mtu ndio mahari yake anadaiwa, alipe mahari ya watu hizo milioni 10 na mtu atakilifu atakutolea wapi? Ni jambo ambalo hatari sana. Kwa hiyo wazee wawezekana haya wayafahamu, wayaelewe kwamba mabinti zao wakija waume waozeshe kwa mahari ambayo ilikuwa mepesi.
Kiasi ambacho mahari yaani mtu ufanyie wepesi fulani. Yaani hapa nimekumbuka mfano mmoja, Sheikh pale baba mkwe wake kwa hapa msikitini alimwambia mimi kuozeshe binti yangu. Mimi sijajipanga. Wewe hujajipanga utalipa. Tena aliona mahari kidogo tu. Tena akamwambia nini? Funga mlango tumwozeshe mtu. Mcheni Allah sana. Mcheni Allah sana. Ama mzee fulani akamwambia mimi ndo mzee wa binti Natania. Na ndio mzazi hapa, funga mlango tukuozeshe na mashahidi wako. Au chameni tumezidisha. Tumezidisha wala kujapunguza. Na hilo tukio manake na huyo ambaye alikuwa ozeshe pia darasani yupo, mzee mwenyewe pia nasikia. Maana aliomba mfungue mlango aondoke, kwa sababu mlango uko ushafungwa. Sasa ni hali ambazo kwamba wazee wanatakikana wawe katika hali ambayo wakufanyia wepesi, ili watu wafanye nini, waingie katika ndoa. Jamii imeharibika, jamii imekuwa katika mazingira ambayo ilikuwa mabaya, imekuwa katika hali ya uzinifu, imekuwa katika hali ambayo ilikuwa mbaya sana. Wallahi jamii inatisha, na vijana wanataka kuoa, lakini wakiangalia mahari yako juu sana. Tena kwa jambo ambalo lilikuwa mtihani. Hadithi akhrajahu Ibn Hibban, hadithi amesimulia Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi yake nambari ya hadithi ni 4072, wa ghayruhu, na wengine. Wasahahahu al-Albani, na hadithi akasahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi al-Jami, katika sahihi al-Jami nambari ya hadithi ni 3276. Wajaa hadha alhadith bilafdhin akhar, na ikaja hadithi hii katika lafzi nyingine, ala wa huwa, tambueni kwamba lafzi nyingine imekuja, khairu nikahi aisaruhu, bora ya ndoa ni ile ambayo ilikuwa na mahari mepesi, maana ile ilikuwa nyepesi yake, haina gharama za hivyo, yaani ile ambayo ilikuwa nyepesi mambo yake. Bora ya ndoa ni ile ambayo ilikuwa nyepesi. Umekwenda wewe kwake, wallahi kuna mtu kaozeshwa hapa hapa, yaani kwa sababu familia inajitambua, kaozeshwa mke, tena mke mashallah mutadayyin, kwa vizuri katika dini, 100,000 tu, ambia leti 100,000 tuozeshe, sababu kwa kurejeshwa hapo mke 100,000 tu. Mzazi tu achunguze kwamba huyu kijana ambaye nataka kumpa mwanangu ni mtu ambaye wa dini, ni mtu ambaye anashikamana katika manhaji ya sawa, yuko vizuri, yaani tabia zake ni nzuri, basi itakuwa mke kwa 100,000 tu. Ama pesa nimeoa kwa 100,000 tu, tena ndoa yake mpya, maanake akapata mtoto juzi, kama mtoto kuzaliwa, 100,000 tu kaozeshwa, kwa sababu familia imejitambua, imefahamu, na ndoa ni pesa kabisa. Lakini leo unakuta mahari iko juu sana, yaani gharama ni nyingi, tena watu wanaingiza katika kukopa, kufanya hivi, kati kwamba ndoa ni jambo jepesi. Tena hili msije mkafikiria katika miji hii tu, mpaka miji ya Warabuni. Warabuni uowi. Sasa kule sio kwa Uislamu, watu ambao Uislamu. Leo kuna mechi za mipira, sio? Hizo nchi za Kiarabu kuna likizo hapa kwamba nchi yao, timu yao ya nchi yao imeingia katika timu fulani, basi kuna watu wamepewa ofa wafanya kazi, hakuna kazi, kwamba timu ya nchi imefika katika hizo nchi za Arabu. Sasa hawazingatii dini, wanaozingatia dini wachache, wale viongozi wazingatii dini, wanaongoza zile nchi. Sasa na mahari kule ni ghali. Na mmoja aliyokutana naye anambia, shehe, fanya uoe, mimi nakuambia dua kila siku uoe. Anaambia kuoa mahari kwa kwetu bei gani? Akaambia mahari kwetu, akaambia mahari kutegemea. Akatoa haya kwamba ambia hiyo nyepesi sana, basi nikija ona naweza kawa watatu wanne kwa pamoja. Mahari kwetu sisi ukitaka binti, akamtajia pesa za nchi yao, ukizilinganisha akampiga hesabu milioni 50 za nchi yetu sisi, milioni 50 za nchi yetu sisi. Haya, Jambo hilo lipelekwe 60,000 ndio mahari kwa hivi ingekuwaje? Tena anasema hapo sio kwamba ndio upande wa binti, wale watu wanakagua hiyo nyumba pia, wale watu wa mwanamke wajakagua nyumba hiyo ambayo utakumweka wewe huyo binti, utaje kile kibanda cha udongo Allahu musta'an, au nyumba tu pangu pakavu. Yaani anasema nitakaja watoto, yaani wale wazee wa yule binti wa kike wakaangalia nyumba, wewe mwenyewe umejitahidi kupiga kazi, umefanya hivi umefanya hivi, yaani ukaambiwa nyumba pia imefinishwa, bado hujawa na uwezo wa kumwoa binti yetu. Kisha piga ushapata hizo milioni 50. Haya, ushapata hizo milioni 50 tayari ndio ushajipata, hawajakagua na nyumba. Nyumba waweza kumweka binti yetu wapi? Ah, nyumba yangu hii hapa, mashallah, nimejitahidi kupigana, hii hapa nyumba. Wanaiangalia, ambia kwa nyumba hii bado mpaka tafuta kwanza, tafuta nyumba ya kumweka binti yetu, tukipata twambie. Umefahamu? Ndio maana kuna watu wengine wanatoka katika nchi zao wanakwenda sehemu kuoa, wanarudi na mke katika nchi zao, kwa sababu kama mfano unakwenda wewe katika nchi ambazo zina vita vita, Yemen, unaweza kupata mke kwa riali 100. Tena mwanamke huyu ukija naye huku usimtoe nje, maanake unaweza toka nyang'anywa kwa Suria. Umefahamu? Wana umoja wao ambao nasema wewe kumuoa huyo hapo, lakini ukimwacha utekana ulipie gharama fulani. Yaani wewe ukionyesha hiyo mziki ambao ukimwacha ulipie gharama fulani, wewe hata vipi yani ukimwacha. Umefahamu? Huyu hata vipi ukimwacha. Kwa sababu wenyewe pia kutaka kuacha hawataki kuacha. Sababu wanakimbia nchi zao kuna vita. Sasa ndio hali kama hii. Kwa hiyo alhasil mahari yako ni ghali sana katika nchi zetu na nchi nyinginezo, lakini wazazi watekana hayo wafahamu katika mweko ulio mzuri. Wa isnaduhu sahihu, na sanadi yake ni sahihi. Wasahahu al-Albani, na akasahihisha hadithi hiyo al-Albani fi sahiha, katika sahiha nambari hadithi 1842. Waqala, na akasema isnaduhu sahihu ala sharti Muslim, isnadi yake ni isnadi iliyo sahihi ya sharti iliyowekwa na al-Imam Muslim. Someni adhana isha kabisa biidhnillahi taala. Naam, malizie mlango huo, anasema babu almar'ati auratu, mlango ambao unazungumzia mwanamke ni uchi. Mlango unazungumzia mwanamke ni uchi, kwa maana mwanamke yenyewe maumbo yake namna vile alivyo kwamba ni uchi, ni mtupu. Fa alaiha bilbayt, basi ni juu yake mwanamke kushikamana na nyumba, maanake ni juu yake mwanamke kushikamana na nyumba yake, illa lidharurati ash-shar'iyya, isipokuwa kwa ajili ya dharura ya sheria. Maana yake kwamba asitoke mwanamke isipokuwa kwa dharura ya kisheria ndiyo atoke nje. Lakini mwanamke atakana abakie nyumbani, sio kwamba mwenye kutoka. Leo unakuta kwamba wanawake namna walipokuwa kwamba hawakutoa mafundisho. Leo binafsi nimekuta konda wa daladala gari ya Kianga mwanamke, na hiyo sio kwamba labda amekuta dar hapa hapa, yaani umekuta konda gari ya Kianga mwanamke, konda ni mwanamke. Kasema hii dansa hii au macho yangu tu, kasema Allahu musta'an. Tumefahamu? Inawezekana kwa pengine wengine mshakuta Kisauni yupo, Kisauni yupo, mimi mkuta Kianga. Kwa hiyo hao ni wengi sana. Sasa wanawake kukoseshwa mafundisho ya dini ndio nakuta jambo liko hivyo. Kazi za wanaume wanazifanya wao, ni jambo ambalo si sawa, na hali inapokwenda mbele ni mtihani kwa kweli. Kama mke huyo ndo aliyekuwa mke wako, yani konda sasa ndo mke wako, inakuwaje? Mtihani na msiba mkubwa kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nambari 41 ambayo ndio hadithi ya mwanzo ya mlango huu. An Abdullah ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema almar'atu awra, mwanamke ni uchi. Yaani yule mwanamke mwenyewe yule ni uchi, manake ni mtupu.
Fa idha kharajat, basi anapotoka yule mwanamke, istashrafaha shaytan, huvaa shetani, yani shetani hujivika pale mbele. Istashrafaha maana yake kwamba humvika na shetani akajidhihirisha pale mbele yake. Ndio anasema anachuoni kwamba ai tatala alaiha shaitan fazayyanaha linnas, shetani hujichomoza kwa yule mwanamke. Tatala ilaiha shaitan, shetani hujichomoza kwa yule mwanamke, fazayyanaha linnas, sasa humpamba yule mwanamke kwa watu, maanake watu wamuone kwamba ni mzuri, ili watu wakutie naye washawishike, awaingize katika uzinifu. Akhrajahu Tirmidhi wa hadithi amesimulia Imam Tirmidhi, ambaye hadithi ni 1173, wa Ibn Khuzaima na vile vile Ibn Khuzaima ambaye hadithi ni 1685. Wasahahu al-Albani, na hadithi akaisahisha Sheikh al-Albani fi sahiha, katika silsila ya hadithi sahiha, ambaye hadithi ni 2688. Hadithi nambari 42 ambayo ni ya mwisho ya mlango huo. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kullu aini zania, kila jicho ni lenye kuzini, na kila jicho zaniatun ni lenye kuzini. Maanake kwamba mtu akiwa anamwangalia mwanamke basi na mwanamke amevaa ovyo, ajue kwamba ile jicho lake limefanya nini, limezini. Na mtu anatakana awe makini sana, awe mwenye kuchukua tahadhari katika jambo la kutumia macho yake katika mambo yaliyokuwa ya haramu. Haifai, ni jambo ambalo mtu atakwenda kuulizwa. Yaani mtu atakwenda kuulizwa usikivu wake na uoni wake na moyo wake, yote hilo itakuwa ni vyenye kwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anatakana jicho lake asilitupe katika kuangalia yale ambayo yalikuwa ya haramu. Inawezekana mwanamke kapita akakushughulisha kweli, bila shaka kuna wanawake wengine ndio lengo lao hilo, kuvaa wakawashughulisha nani? Wakawashughulisha wanaume, wanavaa kwa lengo la kuwashughulisha wanaume, uvaaji wao maksudi hasa wanakusudia kuwashughulisha wanaume. Sasa wewe mwanamume usije ukashughulika, jitahidi sana, mlani shetani, sababu kuna wanawake kweli wanashughulisha, na hususan sababu wanawake wengine ni wazuri. Allah amewapa uzuri na uzuri unatofautiana, kuna wengine uzuri wao utakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa wewe jitahidi kwamba jizuilie, jigeuze. Ukiona tu jicho la mwanzo lile unamsamehe kwa jicho la kwanza, ushaona tu basi jizuilie. Shetani atakujia, atakwambia katika nafsi uangalie na hivi, atakupa raghba fulani, raha fulani katika nafsi, uangalie wewe, mlani shetani, kwa sababu ni jambo ambalo kuwa baya, ambalo linakutoa imani, linakutoa katika mazingira yaliokuwa sio mazuri. Na kama mtu amehifadhi Qur'ani, Qur'ani inapotea. Sio kwamba ikipotea ndio inakuta ile inayuka hiyo, yaani kwa maana ile kuangalia maovu, basi Qur'ani peke yake inafanya inapotea, inaondoka. Kwa hiyo ikiondoka Qur'ani ndiyo inapelekea pahala kwamba mtu kila kusoma Qur'ani asiwe ni mwenye kuzingatia. Na hapa amekumbuka kitu, mashallah, Makadara hapa kuna maimamu wazuri sana sana, Allah bariki. Yaani vijana ni wazuri sana Qur'ani, yaani unatamani kila wakati kwamba uje wakute vijana wanasalisha, yaani mashallah. Ndio maana siku moja nikamwambia kina Mzee Ameri na Mzee Feruzi, Ameri na Mzee Feruzi, na Mzee Feruzi mzee, kisha Ameri bado kijana, naambia Mzee Feruzi, umefahamu eh? Sasa niambia siku moja nitawaiba maimamu kwa sababu ule uzuri ambao walikuwa nao, Allah bariki. Yaani maimamu walikuwa kwenye mpango wa kwa maeneo haya ya karibu ya Makadara, yaani mtu atoke zake huko ajue kwamba mimi mama hili nitaswali pale au hili nitaswali pale, nakuta kiraa mashallah, walilahi. Anafahamu Qur'ani anapenda, mtu anafahamu Qur'ani anapenda, maana akasikilize Qur'ani. Anasema kwamba darasa bora pale usingekuwa tungeenda mpaka saa 2 na ngapi tusikilize Qur'ani, ndio darasa tosha. Lakini sasa kuna darasa kwa namna ile Qur'ani inavyosomwa. Wallahi maimamu wenu ni wazuri sana, Allah wahifadhi na Allah waweke, na mje kapata mabicho na wao. Maana maimamu nao akitibiwa baadhi ya siku unakuta anakuja kuchafua ila tunakuwa vibovu vibaya.
Kwa mtihani, lakini alhasil kwamba kuna hali. Kwa hiyo mtu anatakana ajizuilie na maovu, asiangalie maovu, ili maana hifadhi yake iwe vizuri, hifadhi yake iwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri zaidi. Naam, walmar'atu, na mwanamke idha sta'tarati, atakapojitia manukato, mwanamke atakapojitia manukato, famarrati bil majlis, akapita katika majlis, fahiya zania, basi mwanamke huyo anakuwa amefanya nini? Amezini. Mwanamke huyo anakuwa amefanya nini? Amezini. Na tayari kuna baadhi ya milango kama nitakuwa nakumbuka vizuri kabisa, sita au mbele, Allahu a'lam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuainisha manukato ya mwanamume ni yepi, manukato ya mwanamke ni yepi. Umefahamu? Akasema kwamba tibu halali lirijal, maanake kwamba yale manukato kwa halali kwa mwanamume, yaani manukato yale kwa mwanamume, anasema kwamba ma khafiya launuha wa dhahara rihuha, maanake ni manukato ambayo rangi yake imefichikana, harufu yake inatoka, maanake harufu yake ni kali. Au ni manukato ya nani? Ya mwanamume. Na manukato ya mwanamke ambayo anatakana jipake ni yale ambayo imefichikana harufu yake, rangi yake imedhihiri. Umefahamu? Yaani rangi yake imedhihiri, harufu imefichikana. Hayo ndio manukato ya nani? Mwanamke. Kwa hiyo kama mwanamke maanake anataka toke nje ajipake, basi apake hiyo, bali nakatazwa ajipake anukie kwa mume wake, lakini ahakikishe kwamba haya asitoke nayo nje, baki nayo ndani. Na mwanamke siku zote anatakana ajipambe. Mwanamke siku zote anatakana kwamba ajipambe kwa ajili ya mume wake, na waume nao vile vile wafanye vitu ambavyo vitawapelekea hao wake zao wajipambe siku zote. Ukikuta katika masala ya ndoa, ndoa nyingi utakuta miezi ya mwanzo tu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kama imefika labda mwaka, imefika mwaka hapo hakuna mapambo tena. Umefahamu? Hakuna labda manukato mtu akanunua au vitu akaviweka, hakuna hivyo vitu. Na jambo kila sawa. Huyo mwanamume mwenyewe atakuwa ananukia siku za mwanzo tu za ndoa. Umeona? No. Ndio naona kabla kuoa ulikuwa unanuka jasho kwa kweli. Nimefahamu? Sasa si jambo la sawa. Bali utekana kwamba wewe kwa mujibu wa uwezo wako, wallahi hapo manukato bei rahisi kabisa. Manukato yako bei rahisi sana tu. Yaani wewe maana yake ukitoka manukato jitie. Umefahamu? Jitie manukato. Na haya manukato utakana uyanunue nyumbani, na mapambo kwa mke wako pia ununulie. Na yeye maana yake atakana akirudi, ukirudi wewe kazini, basi umkute mke wako kwamba amependeza. Ni mara chache sana wanawake hao ni wale ambao wanasoma dini. Sasa wewe ukiona yuko hivyo, umwelimishe, mwambie kwamba mimi mke wangu nataka nikirudi nikukute unapendeza sana, lakini uhakikishe sio babu arabi na mke wako nipendeze, jipake chokaa au jipake nini hivyo, sababu kitu cha kupendezea hujakileta. Umefahamu? Sasa maanake unamwambia maneno hayo hali ya kuwa vitu umeviweka ndani vipo. Kwa hiyo apendeze, na hivyo ndivyo ambavyo unavyotakiwa. Kwa hiyo mke siku zote anatakana kwamba awe anapendeza, akesha amsubiri mume wake, ampokee. Kisha kumpokea tena mambo mengine ya ndani tusieleze sana, tuyache. Na kweli lazima ukohoe hapo. Haya, naam. Famarrat bil majlis, akapita katika majlis, fahiya zaniyatun, basi mwanamke huyo anakuwa amefariki, amezini kwa ile harufu ambayo ataposikia wanaume, hapa kapita jini au kapita mwanamke, mbona harufu kali hivi? Sasa mwanamke huyo anakuwa anazini. Hebu fikiria mwanamke huyo anakwenda na safari zake huku na kule, kajitia manukato, anazini na wanaume wangapi? Wengi sana. Sallallahu alaihi wasallam. Wanawake ikiwa fahamu dini, haya ndio nakuta maafa mengi yanatokea. Hadithi akhrajahu an-Nasa'i, hadithi amesimulia Imam Nasai, nambari hadithi ni 5126, Wa Abu Daud, na hadithi amesimulia Imam Abu Daud nambari ya hadithi 4173, wa Tirmidhi, na hadithi amesimulia Imam Tirmidhi nambari ya hadithi ni 2786, wa ghayruhum, na wengine. Wasahahu al-Albani, na hadithi akasahihisha Sheikh al-Albani fi Sahih al-Jami', katika Sahih al-Jami' nambari ya hadithi 4540. Kwa leo tukieni hapo insha Allah, tukija tutakuja kuingia mlango unasema wa ala rijali atamassuki bil-istisar au bil-istisar alkathir fi nisaihim wa adam at-tafriq baina az-zawjayn, na juu ya wanaume kushikamana na jambo la kutoa nasaha nyingi kwa wake zao na wanawake kwa ujumla, na kukosekana kufarikiana baina ya wanandoa wawili. Kisha baadaye tutakuja kuona mlango vile vile, inawezekana katika darasa hiyo hiyo kwamba mlango unazungumzia kumharibu mwanamke juu ya mume wake katika maovu makubwa. Unasema hapana mpango wote, si bora kuache kuoa mimi, mfano wa maneno hayo au maneno mengineyo, jambo ambalo lilikuwa halifai, ni jambo ambalo lilikuwa la haramu. Na hayo yapo. Kuna watu wamezivunja ndoa za watu, wamezivunja ndoa za watu hivi hivi kabisa, wazi wazi. Sasa mtu ametubia, ametubia kwa Allah, atakurejea kwa Allah, lakini bado na Allah amemjalia sasa mzunguko wetu atakwenda zake hija. Sasa anasema vipi, itakuwaje? Mimi nimeivunja ndoa ya mtu na huyo mwanamke ndio nimemuoa mimi sasa hivi, inakuwaje? Nikamuombe msamaha au vipi? Sasa ukiomba msamaha unafikiria sasa kuteketea kwa mapanga. Unajua kwa msamaha, subiri. Hata za hija, haya. Subiri hapo hapo. Unajua ni jambo zito sana. Jambo la mke ni jambo zito. Hata mwanamke hana wivu na mke wake, basi hiyo maana yake moyo wake ushakufa. Na watu wengi nyoyo zao zimekufa kwa wake zao. Yaani mtu inawezekana akataniwa kwa mke wake mbele yake. Mke wangu wewe. Mume yupo hapa. Mke wetu vipi? Na hapa samaki huyo apike. Hebu pokea samaki. Yaani mume wake anamwambia pokea samaki. Basi ukimruhusu mlango wake pokea mpaka pengine sio kupokea. Na watu haya wanafanya. Yaani hao ni matani mabaya sana. Mabaya sana. Na mtu hata aache kutaniana na wanawake. Anasema nitakuja kuoa mimi. Acha matani hayo. Yule mtu wa sunna, mtu wa dini alisoma tena na wanawake kwamba nitakuja kuoa vipi ushaolewa? Nataka nikupote. Achana na matani hayo. Mmoja yeye alikuwa anafanya matani hivyo hivyo. Sasa katika kufanya matani akamwambia mwanamke nataka nije nini? Sasa siku hiyo akamwona sehemu njoo, akamwita. Basi akamganda huyo, leo utakuja kulala huko huko kwako. Kulala kwangu? Nitakapokwenda leo nipo. Basi pale akamtolea maneno makali. Akasaidiwa na mwingine, wakamtolea maneno makali. Wakamnini kwa nguvu, wakajitenga naye. Tena kwa huko anasema tangu siku hiyo nikaacha matani. Kaambia bakora hiyo ungekiona cha mtema kuni. Sasa watu wachana na matani hayo. Na huko sasa hivi kuna mambo mengi. Sasa hivi kuna mambo mengi. Ewe ufanye matani unaambiwa unasingiziwa kesi. Baka umefanya hivi, umefanya kadha. Na watu wenye vyombo pia chukue tahadhari. Si kusema, au si kusema. Chukue tahadhari. Yaani kuna mwanafunzi mmoja yule katika wanafunzi wetu. Ndio huyo ndo kabisa. Yeye kwa nia nzuri tu. Ana gari, ana gari kampakia, kamuona yule mwanamke ana watoto wawili, kampakia kwa nia nzuri. Fika njiani, yule mama mtu ana watoto wawili, akashuka na mtoto wake mmoja. Yule mmoja akasema shuka hapo, shuka mbele. Shuka mbele, akapotea siku mbili siku tatu ndio. Basi baada ya siku ya tatu anaonekana mzazi yule akaenda polisi. Anasema mwenyewe wala mzazi kaenda hospitali akakuta mwanae kaharibiwa. Mtoto wa miaka 16 sio na tena mzoefu, sio kwamba labda ni nini. Kwa hiyo katika sakataka kaonekana yeye alipakiwa na gari na yule kijana. Kazi salafi. Utabidi akamatwe. Polisi wale kama polisi walimzuia akawa kumkamata mtu. Hakuna ujanja.
Wakusudie na kesi kama ishakuja juu kwa amri ya chini, wakusudie, ndio jambo linapatikana haraka sana. Mfano hivi watu wameibiwa vitu fulani, inakwenda kuweka polisi, hawafuatilii mvua tena, jambo linakuwa limechelewa tena, mtu anakuwa anaibiwa vitu vya haraka. Lakini kama inatoka juu, amesema kwamba mtu fulani kwa juu anataka hili msilale, msifanye nini, kitu lazima kipatikane, kinapatikana, sababu wanatia njia nyingi sana, lakini hawatumiki ipasavyo vile ambavyo wanavyotakiwa kuwatumikia raia, hawatumiki ipasavyo. Labda amri itoke juu, sababu na matukio mengi, ushahidi mwingi kwa hayo. Nikajua da, kumbe polisi akiamua jambo anasimamia sana tena mara moja. Mimi kuna sista yangu alikuwa na kesi, kwenda rudi, kwenda rudi, kwenda rudi, kwenda rudi. Basi kunini ile ndio siku hiyo naye jamaa yetu mmoja alikuwa mkubwa, lakini sasa hayupo hapo Bodaa. Sasa mimi akanipigia simu tu yule sista yangu, kadhulumiwa haki yake. Ambia tu naomba nipeleke kwa mtu fulani. Ambia sawa. Tukaondoka, akaenda mpaka nyumbani kwake. Sasa alikuwa na wake wawili, mke mmoja ambaye pia alishauriwa na mamangu mimi kwamba muone mtu fulani ambaye pia ni jamaa. Mke wa pili sasa sisi hatujui. Kwa hiyo kwenda pale kuna mapolisi, maanake mkubwa sana na mapolisi, kwa hiyo ikabidi nani kusida na mtu fulani. Kaenda wale mapolisi wakaenda kwa mke wake, kalala hayupo, yani kalala. Mama sisi tunaomba hayupo na mtu mwambie kwamba umekuja watoto watu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Ndugu. Ah, basi waliosema hivyo kaenda kumzungumza mwenyewe, wafungulie haraka sana. Wakafunguliwa pale. Unafahamu? Tunakwambieni, yani muktasari wa kusema haya kwamba polisi wakidhamiria jambo linawezekana. Umefahamu? Basi ukaenda pale akamweleza, akamwambia samahani, kwanza tumeambiwa umelala na vitu kama hivi, tumekuamsha na tukasema hamna tatizo, vipi nyumbani jambo, mama jambo, sababu mama yetu sisi mama yake, yaani mama yake na mama yetu sisi baba mmoja mama mmoja, maana yake ujue kama ni mtu wa familia. Basi kunini ile kwenda, akaambia ndio ilikuwa kwamba yeye kesi yake iko kwa OCD. Kwa hiyo baada ya kuwa kwa OCD ikahamishwa sasa itakuwa kwa mkuu wa mkoa, umefahamu, ambaye alikuwa kamanda wapi kwa mkoa, baadaye alikuwa kamishna kamanda wapi, umefahamu. Kwa hiyo ndio ikahamishiwa pale. Kenda pale akajiri mambo mengi, mazungumzo, akakasirika sana, kwa nini mwenda juu? Haliye kama yule sisi ni kaka yetu. Basi akaambia sawa, kapiga mazungumzo mengi hapo. Baadaye ndio kakuwa kamanda upelelezi, kwa kamanda upelelezi kesi ile kupewa ile, tunashuka chini, tunashuka wapi? Chini, kutoka pale Magema tunashuka chini za ngazi ile, tushamaliza barabara, tukapiga simu hali kwenu, tushamkamata. Mmefahamu hiyo picha? Yaani kushuka ngazi, kushafika barabara ile, tunapiga simu kwamba mwalimu wenu tushamkamata. Tumeelewa hiyo situation? Sasa askari wakidhamiria jambo kama amri kutoka juu, hilo lina kwa nchi yenyewe hii Zanzibar ilikuwa ndogo, hilo wanalidhibiti. Lakini sasa askari tunawahusia na wao, kwa sababu kazi yao ni kazi ambayo ya kutumikia raia, wajitahidi watumikie, kwa sababu ile kazi Mtume sasa anasema ribatu yaumi khairun, yaani kufanya doria, kuchunga haki zile ni bora kuliko mtu kufunga mwezi mzima na kusimama usiku wake, ni bora. Sasa haya askari wengi hawafahamu, askari wengi hawayafahamu haya. Yaani mtu yeye kwa pengine ataingia kwenye makasi, ataka tena atapiga rushwa huko, atafanya haya, atafanya yale, ubadhirifu mwingi utafanyika. Lakini kwamba atakana wafahamu haya kwamba mtu achunge kazi yake ile na afanye kilillahi. Lau kama ingelikuwa imesimama imara sa na kuchunga haki za raia, nchi ingelikuwa ipo katika amani, tena amani iliyokuwa kubwa kabisa. Allah ainusurishe nchi hii na kila shari na kila mtihani, na wao wafahamishe ili maana yake wakae katika mazingira ya mazuri. Wallahu a'lam.